Nakumbuka mara ya mwisho wewe ndio mtu pekee ambaye ulinipima na kuniambia kwa tatizo nililonalo siwezi kumpa mwanamke yoyote ujauzito, si ndio? Na ukanihakikishia kwamba hili ni tatizo ambalo litanipeleka mimi kutopata mtoto milele. Sasa kuna kitu ambacho kinaendelea, mke wangu mimi ni mjamzito. Kumbuka uliponiambia hili jambo, sikuweza kumsimulia mtu yoyote wala kumwambia yoyote, si mama yangu mzazi, sio mdogo wangu, na hata yeye mke wangu huwa alifahamu hili. Ilibaki kuwa siri yangu mimi pamoja na wewe. Sasa nashindwa kutoka kwenye huu mtego mke wangu anaponiambia na mimba. Kiukweli kichwa changu kimechanganyikiwa, sijui nini ambacho nitafanya. Nikikataa mimba bado nitazidi kuzua kizaazaa mtaani. Ni vipi nikatae mimba aliyakuwa yule ni mke wangu?
Mimi nimekuelewa na najaribu kutafakari ni namna gani ambapo tunaweza tukafanya, kwa sababu hata ukijaribu kuangalia huyu mwanamke ambaye unaishi naye ni mwanamke wako. Kwa hiyo hata ukisema ufanye hicho ambacho unakifikiria sasa hivi utazua taharuki bure tu. Kwa hiyo just calm down, kuwa mpole.
Naelewa, lakini kumbuka kitu kimoja, dokta, mimi nina roho. Wewe mbali na kwamba ni dokta wangu ambaye nakutegemea kwenye vitu vingi, lakini umekuwa ni rafiki yangu wa karibu ambaye huwa nakuelezea sana vitu vyangu. Hivi unafikiri nitalibeba hili jahazi la kuendelea kuhudumia ujauzito aliyekuwa najua kabisa si wa kwangu? Lakini kila nikimwangalia mke wangu, moyo wangu nahisi kama unachanja chanja na viwembe. Hili jambo linazidi kuniumiza. Kila nikimwangalia mke wangu napata mawazo na hisia tofauti tofauti. Chiko rafiki yangu, unafikiri nitaweza kuepuka huu msalaba?
Sawa. Kitu kingine ambacho naweza nikakizungumza ni kwamba tambua kwamba hili swala ni mimi na wewe tu ndo tunalifahamu. Sidhani kama kuna mtu mwingine yoyote ambaye umemwambia hiki kitu. Kwa hiyo ni bora tukaendelea kukaa nalo. Unajua sisi wanaume tuliumbwa na vifua. Kwa hiyo tujaribu kukaa nalo hili pasipo ya mtu mwingine yoyote kujua, huku tunajaribu kutafakari kuona namna gani tunaweza tukaweka sawa kwenye hili swala.
Sawa, lakini tafadhali, wewe ni rafiki yangu na ni dokta wangu, kuwa karibu sana na mimi kwenye hili.
Okay. Shaka ondoa kwenye hilo. Kwa hiyo cha msingi niseme tu kwamba muda ndio hakimu mzuri sana kwenye jambo lolote.
Kini,
Njoo mara moja. Mimi natoka naelekea kazini. Naomba nikuachie maagizo yafuatayo. Utoke hapa ufike kwenye familia ya kina Suzi, kazungumze na Suzi kama kweli yuko serious na mahusiano yake. Then zungumza na mama Suzi, alafu utanipa majibu.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, ubaki salama.
Shida ni kwamba mama yangu mpaka sasa anachukua mimi kama mtoto mdogo nisiyefaa kujihusisha na mahusiano.
Hiyo ni kawaida ya kila mzazi. Inakuwa ngumu sana kwa mzazi kumruhusu mtoto wake kujihusisha na mahusiano.
Sasa kwa nini iwe mimi tu? Dadangu amepewa uhuru wote, anakuja hapa anavyojisikia na kuondoka anavyojisikia, na pia hata hivyo anakaa na mwanaume wake, kama yupo kimya wala haongei chochote, ila mimi tu ndo nimekuwa hivi.
Sasa hebu niambie, upo kwenye mahusiano na Dokta. Kitimbwi au sio kweli?
Kwani umejuaje?
Wewe niambie ni kweli au sio kweli? Mimi nitakusaidia.
Kweli utanisaidia? Kwa hiyo unaniahidi utaongea na mama yangu? Utamwambia niache na mahusiano yangu?
Ndiyo, mimi nitakusaidia.
Basi nitafurahi sana. Na kama ukifanikisha na zawadi yako.
Mama, najua unifahamu mimi ni nani, lakini nipo hapa kuzungumzia swala la mtoto wako Suzi. Mwanao Suzi ameshakuwa mtu mzima, huwezi kumwingilia kwenye masuala ya mapenzi. Unachotakiwa kujua kama mzazi, hakuna binti alianza mahusiano na akamhusisha mzazi, maana ni kitu cha aibu sana. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa mtoto kumweleza mzazi kwamba mimi nipo kwenye mahusiano. Ndio maana kuna baadhi ya mambo mshawahi kuyashuhudia kuhusiana na binti yako Suzi. Hivyo ni kuombe tu, chukulia Suzi ni binti aliyekuwa na anastahili kujiingiza kwenye mahusiano.
Kwa hiyo binti yangu, umekuja kunifundisha malezi au umekuja kunifundisha mahusiano? Nimekupokea kwa heshima, naomba tuongee kwa heshima.
Hapana mama, sija hapa kukufundisha kulea wala kukukumbusha malezi ya mwanao Suzi, lakini nataka kukumbusha kwamba sisi hapa mabinti tunapoanzisha mahusiano inakuwa ni ngumu sana kueleza wazazi. Kwa hiyo nakushukuru kulieleza hilo, ila ukiwa mkali mtoto atakuletea mimba au atakuletea magonjwa. Kwa hiyo kuwa makini mama.
Sawa, nimekuelewa. Mwanangu Suzi kama kweli yuko kwenye mahusiano, amlete huyo mwanaume wake hapa, sio abaki vichochoroni huko. Mimi nitashindwa kuelewa. Fikiria kama we binti bado una mtoto huko, anaingia kwenye mambo kama haya, wewe kama ni mzazi utafurahia? Sasa kama hutofurahia, mimi pia siwezi kufurahia kitu kama hicho, siwezi.
Sawa mama, nimekuelewa.
Karibu tena.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia. Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia.
Fanikiwa kuongea ni kweli. Ameniambia kwamba pale nyumbani kwao anakaziwa sana swala la mahusiano, lakini pia nimezungumza naye nikamuuliza ana mahusiano na Dokta. Kitimbwi. Hajanijibu vizuri, sijamuelewa. Kwa hiyo sijapata kuwa na uhakika kama anatoka naye au la.
Ikawaje?
Nikamwahidi kwamba akinieleza ukweli nitazungumza na mama yake ili asimzuie kuwa kwenye mahusiano na mwanaume yeyote anayemtaka.
Na jibu la mamake lilikuwaje?
Nimefanikiwa kuongea na mama yake, lakini mama yake amekuwa mkali sana kwangu. Ameniambia nisimfundishe malezi ya mtoto wake. Nimemwaga, nimeondoka, lakini ujumbe umefika. Mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Safi sana, umefanya kazi kubwa sana, unastahili zawadi nzuri.
Okay, I'm waiting for it.
Wanangu,
Mabena.
naomba mnazime masikio yenu. Naomba niulize swali kwanza. Hivi nyinyi mama yenu mimi mnanipenda au?
Ndiyo, tunakupenda.
Mama, tunakupenda.
Sasa kama mnanipenda, naomba mnazime hayo masikio yenu. Hivi mnajua kwamba nimechoka kuamuamua maugomvi yenu kila siku? Na isitoshe mshajua kabisa mimi sasa hivi ni mtu mzima. Ninahitaji niwe na utulivu, nitulie. Nitambe, niringe na watoto wangu. Lakini nyinyi mmekuwa watoto ambao kila kukicha naamua maugomvi yenu. Mtamaliza lini ya maugomvi? Tena cha kushukuru, wewe mkubwa wewe haupo hapa. Yaani laiti ingekuwa mnalala hapa wewe, hata sijui ingekuwaje. Hivyo tafadhalini, mimi sasa hivi nimekuwa mtu mzima, msije mkaniwa na presha jamani.
Kiukweli mama, mimi nimekuelewa, sina shaka kabisa kuhusu hilo.
Labda huyo mdogo wangu mama, kwa sababu huyo ndo aelewi hata la mtu. Kingine ambacho nakiomba kutoka kwake, aniheshimu kwa sababu mimi ni dada yake. Yaani akataa kubali mimi ni dada yake. Yaani hapo alipo mama mwanao anajiona yeye amekuwa, hataki kumsikiza mtu yote. Na hayo yote mama yametokana na wewe mwenyewe. Umemdekeza sana yule, umemlea kimayai mayai, ndio maana amekuwa na jeuri, dharau, kiburi.
Umeona mama? Ndio maana mimi simpendi dada.
Angalia. Aya, anatoka anaenda wapi?
Mtoto ana kiburi huyu. Ndio nini sasa? Anatususia?
Mimi nashindwa kuelewa. Ndio maana nimekwambia mama umemdekeza yule. Mama, kiukweli mmekuwa mkinidharau sana, isitoshe mdogo wangu kwa kuonekana kama vile labda mimi ni malaya. Mdogo wangu amekuwa akinidharau sana. We mwenyewe kuna muda ulikuwa unaniona kama mimi ni waovyo, yaani unaona kama vile sieleweki. Lakini kwa nataka nikwambie tu kwamba kuna muda unavyokuwa unioni hapa, nakuwa nipo kwa mchumba wangu. In short kwamba mimi nina mchumba na tumekaa tumeongea, tumejadili vitu vingi tu na tumekubaliana kwamba anataka anioe. Tumekaa mimi na yeye tumejadili, nataka nije nimtambulishe kwako.
Sasa huyo mchumba atakubali kuja hapa na kufuata taratibu zote?
Hapa nilikuwa nakupa tu taarifa wewe, alafu niende nikamwambie. Ila mama, naomba nitoe angalizo. Mimi nataka nimlete hapa huyo mchumba wangu, ila sitaki mtu sijui aniambie sijui hafai, sijui ana nini, sijui ana nini. Kiukweli mama, mimi ndo nimempenda na yeye ananipenda na mimi ndo chaguo langu, na kwenye ndoa naenda mimi, ila nyinyi ni wasindikizaji tu. Kwa hiyo mimi naomba tu baraka zako ili jambo letu liweze kutimia.
Hilo mimi sina shida. Wewe mlete, kwa sababu hilo ni jambo la heri. Unakumbuka nilikuwa nakulalamikia? Nataka niletee mjukuu, mtambulishe hata mchumba wako. Kweli mkuja kutimia. Sisi wazazi tunataka heshima, watoto wa kike kuolewa, watoto wa kiume kuoa. Hata hivyo wanawake wenzangu walikuwa wanaongea vibaya sana mtaani kwa ajili yako wewe. Michu malaya, Michu muhuni, Michu sijui nini. Ilikuwa inaniumiza. Nashukuru mwanangu, kama umempata mwenza na mmekubaliana, karibuni sana. Haya, anakuja lini ndo mchumba?
Muda wote nitamleta kwa sababu yeye ratiba zake zinambana. Nataka nikakae naye chini, akinipa majibu kwamba lini ana nafasi, basi nitakuja naye.
Karibu sana bwana shemeji.
Nashukuru sana. Nimekuja hapa ni kwa swala moja tu ambalo linaendelea. Nimepata malalamiko kutoka kwa ndugu yangu. Amekuja amenilalamikia sana kuhusu mambo ambayo yanaendelea huku kutokana na wifi yake. Kanilalamikia sana wifi yake anamfanyia mambo mengi mengi mengi. Sasa sijui hili kwa upande wako shemeji yangu liko vipi?
Kiukweli shemeji, yapo mambo ambayo sio mazuri yanaendelea baina ya mke wangu pamoja na wifi yake, lakini najaribu kuweka kila kitu kikae sawa ili amani iweze kurejea tena kwenye familia yangu. Unajua kuna jambo kidogo lilitokea kati ya mke wangu pamoja na wifi yake. Hilo ndio lililoweza kuleta mgongano na mtafaruku baina yao. Lakini kama unavyojua wanawake, jambo kidogo wao wanaweza wakalibeba kwa ukubwa, kitu ambacho binafsi sikuona kama kulikuwa na haja kubwa ya wao kufikishana huko ambapo wamefikishana. Lakini nikutoe shaka, niko katika mchakato wa kuweza kuhakikisha wao wenyewe wanarudisha ile amani ambayo walikuwa nayo toka zamani na waweze kuelewana kama mtu na wifi yake. Hilo ndio jukumu langu mimi ambalo niko nalibeba na kwa sasa. Kwa hiyo ondoa wasiwasi na shaka, kila kitu kitakaa sawa.
Okay. Labda nikusii tu pia bwana shemeji, kwa maana Hata mimi pia najisikia vibaya nikimuona ndugu yangu hayuko sawa. Yaani hili jambo linaniumiza sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kumuona ndugu yake yuko katika hali ya tofauti. Sasa labda nikusisitize tu bwana shemeji, mlifanye hili mapema sana kadri inavyowezekana, ili mradi tu haya mambo yakae sawa.
Nakuelewa sana shemeji. Unajua kila kitu kinapotokea hakuna mtu anayepanga alitokee jambo baya kwenye familia yake, na wala hakuna mwanaume yeyote ambaye anatamani kuona ndoa yake ikiwa na changamoto. Unajua hawa wote ni watu ambao wananihusu mimi. Mmoja ni mdogo wangu, siwezi kusema ni mtenge, lakini huyu pia ni mke wangu, ananihusu mimi moja kwa moja. Hivyo inahitajika busara na hekima kuweza kuhakikisha unatatua mgogoro wao, ili kila mmoja asijione mnyonge na hili kila mmoja asione kama amebezwa au hajatendewa haki kwenye hili. Jambo lenyewe ni dogo, lakini kwao ni kubwa. Kwa hiyo bila kutumia busara na hekima huwezi ukalitatua. Siku zote unapokuwa umeoa, huwa unategemea faraja, na kila mwanaume yoyote anayeenda kuoa mwanamke anakuwa na furaha ya kuongeza mtu katika familia yake. Ndivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Kwa hiyo zinapotokea changamoto kama hizi, sio kwamba zinaumiza upande mmoja tu. Yaani kwenye hili usije ukabeba kwamba mdogo wako ndo anaumia. Hata mimi pia ninaumia, kwa sababu msingi wangu wa kumuoa mdogo wako ni kuja kuongeza thamani na kuiongeza familia yetu. So ninapoona kuna sintofahamu kati yake yeye pamoja na wifi yake, kwangu lazima lininyongonyeshe na kuninyima usingizi, kwa sababu furaha yangu pekee ambayo inaitegemea kutoka kwao ni kuwaona wao wakicheka, wakipakua na wakinywa pamoja.
Basi sawa bwana shemeji.
Shukrani sana shemeji.
Asante sana.
Haya, karibu. Na dadako ametoka, angekuwa amekuandalia chochote sasa hivi lakini katoka.
Hamna shida.
Haya. Basi sawa, msalimie mama.
Ah, sawa, tutawasiliana.
Haya, mimi sikutoi kwa sababu kuna kazi kidogo nataka nifanye.
Ndio.
Haya.
Basi hamna shida.
Haya ndugu yangu.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.